Anasema eh?
Kwanza yani kwanza hongera kwa medali kwanza.
Eh. Ehe.
Kwa timu ambayo wametengeneza sasa hivi.
Ehe.
Jamani, jini semeje kwanza?
Ehe.
Kwanza chini mpe nini? Kwanza zawadi yake kwanza ishike.
Eh. Zawadi gani hiyo mbona usemi?
Hiyo kuku aishike kwanza zawadi yake.
Kuku amshike kwa jogoo huyo.
Jogoo kabisa ameshiba kabisa.
Ameshiba huyo.
Au nifungua amini.
Ah,
Mdogo wangu, wallahi umempa zawadi inayotakiwa kwa kuku. Mimi nasafiri naye sana. Kwa kuku anafunga nasafiri nayo.
Gani?
eh.
Gani naweza kaniacha kweli? Nimepigiwa simu sasa hivi kwamba wewe tunaondoka.
Eh.
Sina uhakika kama Bagamoyo tu hapo.
Umetokea wapi? Ah, Bagamoyo.
Sina uhakika kama gari nitaikuta kweli jamani.
Pole.
Mnisaidie.
Basi iwa jitahidi uwahi, sawa?
Wewe umekuja naye tangu saa ngapi?
Kila la heri.
Tangu saa 5 nipo hapo nakutafuta.
Anakutafuta tangu saa 5. Eh.
Kuku wa ubaya ubwela.
Huyo.
Uliambiwa kwani wewe?
Nimeambiwa kuku wa ubaya ubwela. Asante sana bwana.
Ase kwanza nashukuru.
Nashukuru sana bwana. Wai gari ya Bagamoyo.
Eh bwana, wai ndugu yangu au vipi?
Huyu kuku niachie mimi.
Umeiona njia tunakuja nayo?
Njia nimeiona ndio.
Ishautokea.
Ah, wai.
Sawa eh? Poa, kila la heri mwanangu.
Sijui nichukue namba yake.
Wai gari kwanza. Taachwa mwanangu.
Basi poa. Hamna noma.
Poa mwanangu, haina noma.
Una baya. Na tarehe 8 leta kuku jike.
Jogoo.
Tarehe 8 leta kuku jike. Hawezi kuishi mpweke.
Tuanzie hapo hapo semaji, zawadi ya kuku kabla tujaongea chochote kutoka Bagamoyo.
Ni mapenzi.
Ndio.
Ni mapenzi. Na kuku nilipewa Dodoma mwishoni mwa msimu, na leo nimepewa kuku mwingine.
Eh.
Kwa hiyo manake tayari nina familia ya kuku. Kwa hiyo mambo ni gwede gwede, lakini kuna watu kutoka Mbeya, Igodima wameniletea viazi.
Eh, eh. Ndio.
Kwa hiyo hapa una uhakika wa chips kuku.
Eh. Eh, kuku. Mbuzi?
Mbuzi ninaye
Msahau. Arusha kama sikosei, eh.
kutoka Arusha. Na mifugo mingi baba, na mifugo mingi.
Jogoo hilo kaka.
Ah, dude la maana kweli kweli.
Kuchi hilo.
La ubaya ubwela.
Apewe jina ule kuanzia leo.
Ubaya ubwela.
Ubaya bwela. Sawa, kaka naomba msaidie kushika huko.
Nitakunywa baba.
Tulia. Semaji, siku imemalizika. Watu walikuwa wanaisubiri kwa hamu, ilikuwa ni wiki, mwezi, masaa, lakini hatimaye siku yenyewe imefika. Watu wamefurahi, uwanja umejaa. Tuambie kwanza siku ilikuwaje, afu tutakuja vitu vingine.
Ukimaliza Simba Day unamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kumaliza tu tukio hili.
Ndio. Ndio.
Lakini ukimaliza Simba Day kwenye ubora kama tuliofanya ni jambo la kujipongeza na kumshukuru Mungu mara nyingi zaidi. Hili ni tamasha kubwa ambalo linatazamwa na watu wengi sana. Kwa hiyo lazima ulifanye vizuri kwa ajili ya kuwafurahisha wana Simba. Na watu wanaacha shughuli zao, watu wanatoa fedha zao, watu wanatoka mbali. Kuna watu wametoka falme za Kiarabu, watu wametoka UAE, watu wametoka Marekani, watu wametoka Oman, wamekuja kwenye Simba Day. Watu wametoka Sumbawanga, Tunduma, Mbeya, Mtwara, huko Shinyanga, Mwanza, wamekuja kwenye Simba Day. Kwa hiyo lazima muhakikishe mnafanya kitu kizuri. Na nikitazama mioyo ya wana Simba, nyuso za wana Simba na maneno ya wana Simba, wameridhika kwa kile ambacho tumewafanyia.
Tuanzie hapa. Tangu siku ya kwanza ya hamasa, mawazo, lakini hatimaye ukaja utekelezaji, shughuli ikaanza mpaka siku ya mwisho. Siku 3 kabla ya tukio. Sherehe ni mwezi wa 8, tiketi zimeisha mwezi wa 7. Tuzungumze na mashabiki wetu.
Mashabiki wa Simba, tunachofurahi ni kwamba tayari wameshajua kama hili ni tamasha lao.
Ndio.
Kwa hiyo wanafanya kila kitu kuhakikisha kwamba hawakosi tamasha lao. Yaani sasa hivi ukitangaza Simba Day, wenyewe wanajua tunatakiwa kwenda kwenye Simba Day kwa sababu wanajua kuna mambo mazuri wanayapata kwenye tamasha hilo. Kwa hiyo kuanzia tumeanza kampeni yetu tarehe 24 ya mwezi wa 7, jambo likaenda vizuri, tukaenda Morogoro, tukaenda Mwembe Young, tukafanya hamasa hapo, watu wakaitika, na hatimaye hii leo watu wamejaa uwanjani, na sio tu kujaa, wamekuja na wamefurahia kilichoandaliwa.
Semaji, pengine watu wanaweza kawa wafahamu. Wakati tupo tunaendelea na vikao vya kwenda kwenye tamasha hili, ulizungumza kwa kinywa chako kwamba ili tamasha kabla ya siku 3 kufika tiketi zitakuwa zimeshaisha, activation nyingine hatutafanya. Kuna watu walikuwa wanaogopa. Wewe nini ambacho kupa confidence mpaka kuweza kuzungumza hivi?
Kila mwaka tunasogea, na mimi ninachoambia kwamba kuna siku tutauza tiketi ndani ya saa 72.
Mwaka jana tumemaliza kuuza tiketi siku 2 kabla ya tukio. Mwaka huu tumemaliza siku 3 kabla ya tukio. Naamini kabisa mwakani tutamaliza siku 4 kabla ya tukio. Nguvu hiyo wana Simba wananipa na wananiaminisha hivyo. Na itafikia mahala kwa namna ambavyo Simba Day inazidi kukua, ndani ya saa 72, yani siku 3, tiketi zitakuwa zimemalizika. Hilo chukua, inawezekana mimi nisiwepo Simba, lakini hilo lazima litafanyika, kwa maana tayari wana Simba wanajua kwamba hili ni tamasha lao ambalo hawapaswi kulikosa.
Sawa, tuje kwenye siku yenyewe. Umeonekana kwa mara ya kwanza leo uwanjani hapa na idea superb kabisa, idea ya aina yake, Kimasai, umependeza, suti nzuri, una Wamasai. Pengine watu walitegemea utakuja kama mwaka jana na ngamia wako, watu wangetegemea ungekuja na staili nyingine. Tuzungumze kwenye hii staili ambayo umekuja nayo leo.
Ni kwenye kuliongezea thamani tukio letu, lakini Simba huwa tuna ajenda ya utalii na Wamasai tunafahamu ndio ni moja kati ya kabila lenye nguvu na utamaduni wake, na watu wakiwaona tu Wamasai wanajua wanawakilisha sehemu gani. Kwa hiyo tulikuwa kwenye dhana hiyo ya kwanza ya kutangaza utalii, lakini dhana ya pili ilikuwa ni kutengeneza ubunifu. Hakuna ambaye alidhani, yani hakuna ambaye alifikiria kabisa kama hiko kingeweza kufanyika, lakini kwa Simba kimeweza kufanyika. Tumeingia pale, watu wote wakawa wamekuwa surprised. Lakini kilichoshangaza kingine vile vile ni namna ambavyo nilikuwa nimedress Kimasai, nimedress Kilaiguanan, na jambo limependeza, ni fantastic. Ukisikiliza mrejesho wa Simba wamefurahia vile ambavyo tumeingia ama vile ambavyo nimeingia, kwa sababu hata wao hawakudhani kama ingewezekana. Kwa hivyo
Sawa, tuje sasa kwenye eneo lenyewe muhimu. Umetambulisha wachezaji na umeushuhudia mechi dakika zote 90. Nini maoni yako kwenye kile ambacho umekiona?
tumetambulisha wachezaji na tumecheza mechi. Nilichokiona tuna timu tatu mpaka muda huu. Kuna timu ilianza kipindi cha kwanza, baadaye mwalimu akafanya mabadiliko wakaingia wengine, baadaye akafanya mabadiliko tena wakaingia wengine. Ukweli ni kwamba timu yetu ni ngeni, kwa hiyo usitegemee kuona inafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Muunganiko unachukua muda kupatikana, lazima mwalimu afanye kazi kubwa na wachezaji wafanye kazi kubwa kuadapt kile ambacho mwalimu anawafundisha. Lakini kwa wiki tatu hizi ambazo tumekaa kambini Misri, inaonyesha ni kwa namna gani timu ime improve pakubwa. Na ukiangalia timu ya kwanza, ukaja ukaiangalia timu ya pili na timu ya tatu, unaona wote wana kitu kimoja ambacho wanakifanya. Wanashambulia kwa kasi na wanazuia kwa kasi na wanafanya pressing kwa wingi. Kusema kweli, timu yetu ilikosa vitu kama hivyo. Tulikuwa tukipoteza mpira, wachezaji hawana ile aggressiveness kwenye kukaba. Lakini kwa timu hii unaona aliyepoteza mali anakwenda kufanya pressing. Hata kipa mpinzani, kipa akiwa na mpira, striker wetu kama ni Mukwala, kama ni funga funga, anakwenda kumfanyia pressing, kumpotezea concentration. Kwa hiyo wanasimba lazima tuelewe ya kwamba timu yetu ni mpya, inahitaji muda, lakini kazi kubwa inafanyika kwa sababu muda huo haupo. Unatengeneza timu huku unashiriki mashindano, lakini timu yetu inatia moyo sana. Wanasimba, tuiunge mkono timu yetu. Imani ya kufanya vizuri msimu huu ni kubwa mno.
Unazungumziaje bao ambao wamefunga Debora Fernandes Mavambo pamoja na
Niliwaambia Debora Fernandes meli zilikuwa zinapaki kwa ajili ya kumwangalia akiwa anafanya mazoezi. Watu wakadhani kama anawapiga kamba hivi na wagonga fiksi, lakini hii leo wamemuona Debora namna ambavyo ameingia, amechangamsha mpira, amefunga goli kali, na kitu ambacho nimekiona kingine ambacho tulikuwa tuna lack sisi kama Simba kwamba Debora ana uwezo wa kupiga kutoka mbali. Kwa hiyo ni jambo zuri. Balua ameendelea pale pale, ni mtaalamu wa mipira iliyokufa, anapiga anafunga. Maana yake ni kwamba cha msimu uliopita cha Barua amekiongeza tena. Simba itakuwa moto sana msimu huu.
Tumalize semaji, wachezaji wote wamefanya vizuri. Mchezaji gani kakufurahisha zaidi leo na kwa nini?
Dibra amenifurahisha, amekuwa na kiwango kizuri sana. Musa Kamara amenifurahisha, ame train jana tu kwa mara ya kwanza, lakini amecheza kwa kiwango kizuri sana. Na wengine Mutale Joshua SGR vile vile, Mzamiru Yassin ameonyesha ni kwa namna gani tulimuongezea mkataba. Wachezaji wamefanya vizuri. Kibu Dennis mwenyewe pamoja hajapata muda wa kutrain na wenzie, lakini kwa dakika alizocheza ameonyesha bado ana sehemu kubwa ya kuwasaidia Simba Sports Club.
Shukrani sana semaji.
Asante.